Kila mtu ana umri wake, ikifika tena baba anakuwa hana madaraka naye. Mtu akishabalehe, akishafika mtu mzima, akishaoa, unamwachia uhuru wa kufanya anachofanya. Lakini mara kwa mara nilikuwa namshauri kama ni vizuri akae na watu katika njia ambayo awatambue tabia zao na huruka zake. Haji kaonewa katika kesi nzima hii hapa, na ameonewa muda mrefu, sio yeye. Haji ameshawahi hii imeisha kesi nzima ya Haji kwa makule. Haji sio msaliti. Haji ameonewa na Haji alikuwa anahangaikia sana Simba. Lakini bahati mbaya uongozi kwa labda kutofautiana katika nguvu za madaraka wakamtia katika dhamana kwa Haji amefanya usaliti. Mimi siamini kama Haji alifanya usaliti na Simba. Nachoamini ni kwamba Haji alikuwa anapenda sana Simba. Kwa muda mrefu amekuwa anadhalilishwa peke yake, wakati katika magazeti, katika nini, mpaka inapelekea sisi tunamuuliza sasa kuna faida gani kufanya jambo kama hili wakati wewe unaonekana kama wewe ndio mbaya. Na hili jambo kusema kwa kweli limuumiza sana Haji kuona kama amehangaika sana na kuitengeneza Simba, pamoja na kwa Simba ilimsaidia naye kwa kiasi fulani, lakini kulikuwa na haja ya kupata suluhu ya kuweza kumuelesha bwana. Na Haji amewahi kulazwa ndani wiki mbili kwa kumtetea Mo. Kama mnakumbuka kulikuwa na wakati Mo alikamatwa akalazwa ndani Haji. Lakini nimuuliza mimi baadaye, bwana, umepata faida gani katika mambo haya? Akaniambia, bwana baba, sipata chochote wala mimi naipenda tu timu yangu. Sasa ilivyotokea sasa hivi mgomvi huu na yeye akaamua kuondoka, ni kwa sababu ya uchungu wa mambo ambayo alikuwa akifanyiwa na amehangaika muda mrefu, alafu anazidi kudhalilishwa.
Amekuja kwenu sasa, labda una nini cha kuambia wananchi au Yanga? Maanake wengine wanaamini kama labda nao.